Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.
Majina naitwa PIPITIDA. Sorry kwa kauli nitakayoongea kama itakuwa mtu nimemkwaza, ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana sana sana, ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea.
Aisee, kama kawaida bana, mimi ndo Ibrahim Siafu, mtambo wa kurekebisha tabia, mtambo wa kuwanyosha wahuni. Ibrahim Siafu hapa, kijana ambaye sipendagi ujinga. PIPITIDA akajitambulisha, lakini pia akaomba radhi kwa kauli ambayo atakayoweza kwenda kuongea. Hata na mie pia naomba radhi vile vile kwa watu wote wanaonisikiliza, mashehe wote wanaonifuatilia, TV zote ambazo zinafuatilia TV yangu, nitawaomba radhi kwa kauli ambayo nitakwenda kumjibu huyu mwanamke. Na nimeongea haya kwa sababu ya hizo habari za huyo Sheikh Shabani Pembe, au sio? Tuendelee tumsikilize.
Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu, si ndio? Kitendo cha kusema mimi naingiliwa kinyume na maumbile ndio maana nimejenga, sijapendezwa nacho Sheikh.
Vijana mnaofuatilia, nadhani mmemsikia PIPITIDA anamwambia Sheikh Shabani Pembe hamfahamu. Yaani Sheikh Shabani hamjui PIPITIDA, anamuona tu mitandaoni. Na kesi hii inaonekana wazi ya kwamba huyu PIPITIDA kakasirika baada ya kuambiwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Tuendeleeni mzee.
Sio vizuri. Mimi ni lika, kama sio mtoto wako basi una ndugu yako mwenye lika kama la kwangu mimi. Ungemsikia anaongelewa kama ulivyoongea wewe, ungejisikiaje? Tena anatajwa hadi jina. Ungejisikiaje Sheikh? Sheikh Shabani Pembe, ulikuwa unanihitaji, nimekukataa. Ulikuwa unahitaji unifanye mimi kinyume na maumbile.
Hapo sasa ndo kazi inapoanza. Tukumbuke nyuma kwamba PIPITIDA amesema kwamba Sheikh Shabani Pembe alimwambia kabisa kwamba mimi wewe hunifahamu, unaniona tu. Manake ni kwamba PIPITIDA anaonekana tu mtandaoni. Hata mie PIPITIDA namuona tu mtandaoni. Sema tu nilikuwa nasubiri tu aingie katika mfumo wangu na ndo kishaingia. PIPITIDA bana, sikiliza, hapa ndo unaanza kuhara. Hapa ndo unaanza kuhara. Sasa kwa vile unahara, wacha na sie tuendelee kutoa uharo. Mpuzi mmoja. Wewe si umesema Sheikh Shabani hakujui? Unawafanya watu wapumbavu sio? Haya, endelea kuongea ujinga, tunausikiliza tukujibu vizuri.
Ulikuwa unahitaji unifanye mimi kinyume na maumbile, maana mamlaka yako ya akili yalikuwa yanakuonesha kuwa mimi ninavyofanya, ninavyochezwa, basi naingiliwa kinyume na maumbile. Ndio maana ulikuwa unahitaji kunifanya kinyume na maumbile. Kitendo cha kukatalia, umeamua kuwaaminisha watu kuwa mimi nafanya kinyume na maumbile ikiwa wewe nimekukatalia. Unahisi ni sahihi ulivyoongea?
We mwanamke muongo, mshenzi mmoja, we muongo. Na umeamua kuyafanya hayo, kuyasema hayo baada ya Sheikh Shabani kukwambia ukweli. Na huu ukweli sio Sheikh Shabani tu, watu wote tunajua kwamba PIPITIDA kahaba, mshenzi wewe, muongo. Umeamua kutumia njia hii kumdhalilisha shehe kwa sababu kwa kwambia ukweli. Eti unasema ulikuwa unanihitaji kuniingilia. Muongo. Anakuhitaji anakujua wapi? Hivi kweli wewe mwenyewe unakubali kumuona tu mwanaume mtandaoni ukaanza kumfuata na kumweleza habari? Muongo wewe PIPITIDA. Umefanya haya kwa ajili ya kumdhalilisha wewe shehe, na yeye atashindwa kukujibu wewe kwa sababu shehe. Lakini mimi hapa mshenzi mwenzio tunaenda sambamba. Mpuzi wewe. Unamwambia eti mamlaka yako ya akili kwa sababu unachezwa, sijui ndio upumbavu gani? Sasa hapa panataka tochi. Kwa matukio ambayo wewe unayafanya, mavideo machafu, unakaa live, unakaa uchi, unaombaomba pesa. Maskini wewe, njaa wewe. Wewe si unafanya ukahaba kwa sababu ya njaa. Until today umejenga nyumba, si unajenga, umenunua kigari, si ni kwa sababu ya ujinga unaofanya. Sasa ikiwa unafanya ujinga huo, ulitaka watu wakufikirieje wewe kama sio kupigwa? Wewe ulitaka watu wawe na akili gani ya kukuwazia wewe? Okay, tuseme ndio ufanye nyuma, hayo unayofanya yako sawa. Alafu wewe tunamwambia shehe eti, je, unahisi wewe ni sahihi kuyafanya hayo? Na wewe tunakuuliza, na wewe ni sahihi kuyafanya unayofanya? Shenzi mmoja wewe, tutacheza na wewe hivyo hivi.
Unahisi ungemsikia mtoto wako anaongelewa hivyo kwa mtu ambaye alikuwa anamuhitaji amfanye kinyume na maumbile, anamchafua, ungejisikiaje Sheikh Shabani Pembe? Ndo mamlaka ya dini yako yamekuruhusu uongee hivyo?
I say punguza wehu, punguza kujizima.
Umemuuliza kuhusiana na mtoto wake. Hakuna mtu anofurahishwa kusikia mtoto wake anafanywa hivyo. Lakini tukuulize tena na wewe, unamuuliza Sheikh Shabani Pembe ya kwamba eti mamlaka ya dini yako ndio yamekufanya uongee hivyo. Kwani na sisi tunakuuliza wewe PIPITIDA, kwani ule upumbavu unaofanya TikTok ukakaa uchi ukafundisha uhuni, wakati simu siku hizo watoto 2000 tu wadogo wanamiliki simu, mavideo yako yako YouTube ameenea machafu na kauchi unakatika, bado kuact X tu, na sijui kama huja act hizo X wewe. Je, dini yako ya Kikristo ndio imekutuma au ndio una mamlaka ya kufanya yale? Dini yako ya Kikristo, maana sijui hata kama Muislamu, wewe hata si Muislamu, wao Kristo ambao wako wewe ndio umekuruhusu wewe fanya yale. Usimuulize Sheikh Shabani tu, na wewe tunakuuliza, ujinga unaofanya mitandaoni, dini yako imekuruhusu? Au serikali gani au kiongozi gani wa kisiasa au pasta gani ambayo ana sheria kabisa ya kukwambia wewe ufanye upumbavu ule? Nani kakuruhusu wewe ufanye ujinga ule? Tuseme haya ndio huingiliwi kinyume na maumbile. Uko mbele unakoingiliwa ni haki yako. Yale mambo unayofanya mtandaoni watoto wanayaona, watoto wadogo wanaangalia simu wanayaona, wanajifundisha nini? Je, wewe ndio una mamlaka ya kufanya vile? Dini yako inakuruhusu wewe? Jinga wewe.
Sio vizuri, umenikosea Sheikh Shabani Pembe. Kila mtu mafanikio yake ana siri yake. Upaswi kulopoka kama kitu ukijui.
Aise, unamwambia sio vizuri Sheikh Shabani Pembe, umenikosea. Sasa si afadhali wewe Sheikh Shabani Pembe kakukosea? Wewe mwenyewe unamkosea Mungu muda wote hapo ulipo. Wewe unasema Sheikh Shabani Pembe kakukosea. Sheikh Shabani Pembe si mtu tu kama wewe. Kikubwa zaidi wewe unamkosea Mungu. Wewe PIPITIDA unamkosea Mungu. Sijui dini yako, lakini sidhani kama huyo Yesu yuko radhi. Maana wa Kristo Yesu ndo anamuita Mungu, si ndio hivyo? Aya, tuseme huyo huyo Yesu. Yesu ndo anafurahishwa na upumbavu unaofanya. Tuseme wewe ndo Mkristo. Huyo Yesu ndo anafurahishwa na upumbavu unaofanya. Aya, eti kila mtu ana mafanikio yake. Ni kweli kila mtu ana mafanikio yake, lakini usizide, usichupe mipaka mzee. Hakuna dini yoyote inasema mafanikio yako yatafute kwa njia haramu, njia mbovu, ujiuze ndio upate mafanikio. Mafanikio gani hayo? Kweli kila mtu ana siri ya mafanikio yake. Ndio ukafanya upumbavu kule TikTok upate zile gift, tap tap screen, watu wakutumie Simba. Ndio mafanikio yale. Na kwa nini mashehe wasikuzungumze ikiwa unafanya ujinga, unaleta michafuko kwenye jamii? Kwa nini wasikuzungumze ikiwa unaleta michafuko, unaleta mabalaa, unaleta matatizo? Kwa nini mashehe wasikae misikitini wakakuzungumza? We mjinga, ni unataka uachwe uharibu jamii au?
Na nyinyi mashehe wengine mnavompa mtu mamlaka ya kumuhutubia Mwenyezi Mungu, jaribuni kumpima na akili yake. Atasababisha baadhi ya dini tuzidharau kwa sababu ya kauli yake ambayo sio nzuri. Unasimama msikitini unahutubu, sijui unahutubia watu kuwa PIPITIDA anaingiliwa kinyume na maumbile. Ndo dini inavyowaruhusu hivyo.
Cha kwanza nikwambie tu ya kwamba uliposema eti mashehe wengine wawe wanawapima akili wanapowapa mashehe kuwahutubia Mwenyezi Mungu. Cha kwanza PIPITIDA nikwambie wewe si chochote si lolote katika dini yetu ya Kiislamu. Halafu wewe huna mizani na wala huna mamlaka ya kuwashauri mashehe. Mchafu wa tabia wewe. Kwanza nenda kajisafishe tabia, lakini pia kafute zile video zako za ovyo. Lakini la tatu pia, mali zote ulizozitafuta kwa pesa za haramu mbovu, kahaba mmoja wewe. Una sauti gani wewe ya kuambia mashehe eti wawachague watu wa kuwaweka? Wewe una akili gani? Wewe mwenyewe mwehu hapo ulipo, unamshauri nani wewe? Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi hatuna tatizo lolote eti kudharauliwa. Kwanza sisi hatujali chochote kuhusu wewe. Wewe katika Uislamu nani? Kwani wewe hujaidharau dini ya Kiislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ulikuwa una kauli gani wewe unazungumza wewe? Wewe ulikuwa una majumbe gani unayaposti kuhusiana na Ramadhani? Wewe ulikuwa unaikashifu Ramadhani wewe. Eti ya kwamba mtasababisha dini tuzidharau. Wewe dini tayari ushaidharau. Na ndio maana even I, hata mimi nakudharau na hata Waislamu wengine wote wanakudharau. Hatuna shida, na wala isije ikakupitikia kwamba eti wewe ukidharau dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu itakufa, itaondoka. Dini ya Kiislamu inaendelea, na wenye akili zao wanajua, wanaingia katika Uislamu. Mpuuzi mmoja wewe. Uislamu hauwezi kuanguka kwa ajili ya kauli zako mbovu, shenzi wewe. Alafu jengine nasema tena, huna mamlaka ya kuambia Waislamu au mashehe wa Kiislamu wafanye nini misikitini. Tutakutaja na tutakutahadharisha kwamba watu wasikufuatilie, watu wasikusikilize. Shenzi mmoja wewe, puuzi kabisa wewe. Eti yo manake dini sijui kutubu sawa. Kwani wewe ulichokuwa unakifanya sawa? Eti Shehe Shabani anawaambia watu PIPITIDA anaingiliwa. Sasa tuambieje sasa? Tuambie hivyo hivyo ili watu wajue. Wajue kwamba wewe ni mkosi, najisi, mchafu wewe. Puuzi mmoja wewe. Ushike adabu yako. Habari za kuwatukana tukana mashehe na kuwadhalilisha wewe Huna mamlaka hayo, mpumbavu mmoja wewe.
Unahisi umefanya kitu sahihi, Sheikh Shabani Pembe? Sio vizuri. Mtu akikukataa, relax, usipaniki. Sawa, utagaiwa kinyume na maumbile na watu wengine, sio lazima pipi. Nakutakia siku njema na imani hii video itakufikia Sheikh Shabani Pembe. Sikuhitaji.
Aisee, namaliza video yangu kwa kukushikisha adabu tena kwa mara ya mwisho. Ushike adabu yako PIPITIDA. Hili ndo tusi ambalo nitakupa, sitaki nichupe mipaka zaidi ya hapo. Ushike adabu yako na ujitazame sana. Hizi habari ya kwamba wewe umeambiwa ukweli ukaona na wewe uanze kuwazulia watu vitu ambavyo hawajafanya, ushike adabu yako. Huyo Sheikh Shabani ulituambia mwanzo ya kwamba wewe hakujui na wewe humjui, mnaonana tu mitandaoni. Ushike adabu yako. Video ya Sheikh Shabani uliomdhalilisha akishaiona, lakini naamini hata video yangu mimi Ibrahim Siafu utaiona. Anya wewe wa India wewe utaiona. Lengo kubwa, pointi kubwa ya kuyafanya haya, tunakwambia ukome. Wewe endelea tu kufanya upumbavu wako, lakini hawa mashehe waachie. Hawa mashehe niachie mie tu niongee nao, ndo tunawezana mashehe wangu. Tumeelewana? Wewe kaa na wahuni wenzio huko TikTok, kaa live, vua nguo, wakulipe pesa, fanya huko. Siku wa wenye nafasi zao wakikutaka watakutafuta kwa nafasi zao. Hizi habari za kuja kuanza kuwadhalilisha dhalilisha maustazi, ushike adabu yako, ongea vitu na uhakika. Kama unaniona mimi naongea vitu mimi na uhakika navyo, ndio maana naongea. Habari ya kuwazulia zulia watu kisa umeambiwa ukweli, ushike adabu yako PIPITIDA, ushike adabu yako. Endelea kufanya upumbavu wako huko, kwa sababu una njaa ndio inakusumbua. Kukaa kwako uchi, kufanya mambo ya ovyo ni kwa sababu una njaa. Sawa, endelea tu, hamna shida, mbona sikuzui, endelea, ila ushike adabu yako. Video yetu pia utaiona.
Aisee, wanaume wenzangu, tuambizane ukweli bana. Ukamilifu wa mwanaume, heshima ya mwanaume huwa inapatikana wakati umekaa wewe na mkeo. Ewe mwanaume mwenzangu, tumia mafuta ya mwanaume halisi, kwa sababu mafuta ya mwanaume halisi ndiyo suluhisho pekee la kurefusha na kunenepesha uume wako, pamoja na kuimarisha misuli ya uume. Yanaboresha mzunguko wa damu na kukupa uimara kama chuma, hata kama uliwahi kuathirika na matatizo ya masturbation. Mafuta haya ndio mkombozi wako. Ukiwa strong, mtoto wa kike lazima atulie, lazima anyoke, akuheshimu na lazima akupende. Kinachofanya mwanamke wako akusaliti ni kwamba uume wako umeregea, na ukifanya tendo la ndoa humridhishi, lakini pia uume wako umekuwa mfupi kupita kiasi. I say, tumia mafuta ya mwanaume halisi ili urefushe uume wako, unenepeshe, mzunguko wa damu unakuwa imara. Mtoto wa kiume bana, uume wako unatakiwa uwe strong, utoke mishipa. Sio mtoto wa kike unafanya naye mapenzi alafu anachati, au mtoto wa kike umefanya naye mapenzi alafu hapo eti anakuambia anaenda mbali, safari nyingine anaenda, hujafanya kitu. Haya mafuta yatarefusha ume, yatakunenepesha. Yanapatikana kwangu kwa bei rahisi sana. Nimeyasafirisha sana, sijisifu ya mafuta, nimeyasafirisha sana South Africa, nimeyasafirisha sana Omani, na kesho kutwa nayapeleka mikoani. Mbali na mafuta haya pia kuna ubuyu wa Madam Juhaina. Baada ya kazi zangu naburudika na ubuyu safi unaoimarisha mifupa na kuongeza damu, ladha ya kipekee inayopatikana kwangu. Wasiliana nami kwa namba 0618 22 33 97 na 0776 88 19 46. Ukipiga namba hiyo utayapata mafuta yako, lakini pia utapata na ubuyu wako mtamu na kuletea, kwa sababu unauza pia kwa jumla na rejareja.